Bi Ruth Msafiri, mkuu wa wilaya ya Njombe, amesema hayo katika mkutano wa Umoja wa Wanawake CCM wilaya ya Njombe UWT na kuongeza kuwa kumnunulia mtoto madaftari makubwa maarufu kama counter book ni kumkandamiza mzazi ambaye hana uwezo wa kununua madaftari hayo, jambo ambalo linapelekea mzazi huyo kushindwa kulipia michango mingine.
Madaftari inayoidhinisha yatumike ni madaftari yanayoitwa Msomi. Msomi. Maelekezo amesema mtoto awe na viandikio, hajasema mtoto awe na kwaya. Lakini hiyo kwaya kaunta buku hilo lililo bei ndogo lina ni shilingi 3,000 mpaka 3,500 mpaka 4,000 kutegemea ananunua wapi. Unapomwambia mzazi anunue madaftari 10 ni 40,000. Haya ndio maagizo. Wakati msomi ni shilingi 500, madaftari 10 ni shilingi 5,000, 12 ni 6,000. Kwa mzazi atabakisha ile ya kuchangia chakula, kununua madaftari, kununua mahitaji mengine ya mtoto wake. Mtoto atakwenda shule bila kuwa na tatizo lolote.
Awali akizungumza katika mkutano huo, mbunge wa viti maalum kupita Chama cha Mapinduzi CCM Susan Kolimba ameutaka umoja wa wanawake kwenda kuwahamasisha Watanzania kujiandikisha na kujihakiki katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa kila mmoja wetu, kwanza wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wale wanajumuiya wanahakikisha kwamba wanajiandikisha upya na kwenda kuhakiki kwamba jina lako lipo na kadi yako ya kupiga kura unayo. Manake zoezi lililopita ilikuwa ni daftari, yani ni daftari lingine kabisa, kwa sababu tutaweza kuondoka hapa na kusema kwamba tumeshinda kwa kishindo, na watu wataamini kwamba kwa sababu tulijiandikisha kwenye uchaguzi uliopita, tulijiandikisha katika taasisi tofauti. Sasa hivi ni Tume ya Uchaguzi ya Taifa ndio itakayosimamia zoezi hili.
Kuhusu utendaji wa kazi wa umoja huo, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Njombe Angela Mwangeni amewataka wanawake kuacha siasa wakati wa kazi, huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Njombe Hanafi Msabaha akisema kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake katika uchaguzi ujao kulingana na utendaji wake wa kazi.
Mchagua juu yuko vizuri. Kama yuko vizuri, sisi tushuke chini. Hebu tukae na wanawake wenzetu huku chini, tuwe nao karibu. Tusikilize matatizo kila moja kwenye kata yake, na yale matatizo tuyatatue.
Muda utaamua. Niseme wewe. Na kila mtu atavuna alicho panda. Na hii mimi nasema hivyo mpaka wakati huo. Kwa sababu chama hiki tupo wengi, si ndio jamani?
Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.